Tena hii mambo ya Ol Kalou naona imeleta tisho sana, mpaka kuna watu wanatetemeka kutetemeka mambo ya Ol Kalou. Ayayaya, wachaneni tuongee sasa. Hii unaona Ol Kalou ni wakati imewaka kivumbi, na hii mambo ya kuwaka kivumbi mpaka watu wenye wanajifanya makingmaker wa Central naona wananunua mpaka uoga juu ya vijana wadogo sana, eh?
Gachagua, sema tu jina.
Wananunua uoga sana. Gachagua, wachana nikuambie, kama mtu wa Central, we mwenyewe hata we ndio nimeona we ndio msaliti. We ni kama unafanya kazi na Gachagua na nani? Na huyu wa mtu mwenye hata hatumtaki, mtu wa Singonoi. Eh? Mnafanya kazi na yeye. Eh? Mnafanya na yeye kazi. Wachana nikupatie point yenye inafanya tujue. Unaweza kuwa aje unachapa watu wa kwenyu nyumbani vita. Unaweza kuwa unachapa aje Ndindi Nyoro. Ah, si Ndindi Nyoro, Kang'ata. Hata Ndindi Nyoro umeishi kumchapa vita na Kang'ata. Wewe hutaki kuona watu wengine wanataka kuongea. Mnafaa mnakuwa kitu moja kama watu wa Central. Muongee one point, tujue ni njia gani tutafuata. But mkiwa mnapigana hivi vita, tutakuwa tunafuata njia gani? Saizi niambie, Kang'ata akuje apate wafuasi wake, si mtakuwa mmekatanisha mlima? We mwenyewe uko na wafuasi wako wa Nyeri, si utakuwa umekatanisha mlima? Tuende na agenda, tuangalie agenda ni gani. Kang'ata alikuwa akuje huko Ol Kalou apige siasa yake, apige one term, atete mtu. Hata watu wa one term ni wengi pale. Kuna mtu wa Jubilee, kuna mtu wa DCP. Haiwezi kuwa alikuwa anaenda kupigia mtu wa DCP bado. Kuna mtu mmoja wa Jubilee alikuwa anaenda kumpigia, but wewe unamwambia apunguze kierere. Wewe na yeye nani ako na kierere? Ni wewe. Because watu tunataka kukuambia wewe ni kagunia. Umeishi kuita wengine kagunia, hata wewe jana tumejua wewe ni kagunia. Wewe mwenyewe unataka ujipigie kifua, ukuwa unaoneshana wewe ndio unaweza ongoza Mount Kenya. Lakini kitu yenye tutaki, sisi hatutaki mtu anajipiga kifua. Tunataka watu watakuja juu ya meza. Wote mkae juu ya meza. Muagili hii Mount Kenya itaongozwaje? Juu bado hatuna kingmaker. Wewe huwezi kuwa ati wewe ndio kingmaker, Gachagua. Hatuna kingmaker. Because in a future coming, tunafaa tukuwe na kiongozi wetu. Sisi hatuna kiongozi, juu hatuoni penye unatupeleka. Nowhere you are taking us. Wewe unataka turudi back kwa nani? Kwa Kasongo. Hiyo ndio njia tunaona unataka kuturudisha. Juu unaongeleanga tu Kasongo Kasongo. Hakuna agenda yenye unaweza kuja uongelee kama watu wa Mount Kenya. Sasa hiyo Ol Kalou, naona tu unaongea kuongea. Hautaki watu wafike huko. Hautaki watu wafike huko Ol Kalou. Wewe mwenyewe unataka tu ujiuze jina yako. Na ndio unapata wewe mwenyewe unashindwa. Kiti zinapotea because unakuanga umeshanunuliwa. Umeshawekwa kwa mfuko. Kamau, kama wewe ndio unaunga huyu mtu anaitwa DCP, fikiria mara 10. Kaa juu ya meza ufikirie. Sikuwa nataka kupiga Wamunyoro, but Wamunyoro umejionesha wewe ni mtu mmoja umeungana na Kasongo. Tuko na hakika na tuko na juu ya meza na tunaongea kitu yenye iko. Watu wa mlima, tujichuneni masikio, tusirudi penye tulikuwa. Sisi wenyewe tulitoka mapema, tukatoka kwa wheelbarrow. Na kuna kitu kingine tunaletewa hapa ya green yenye hatuitaki. Iko na mchezo ingine ambaye hatuitaki. Hii mambo ya kutuletea tisikiza ground. Sisi wenyewe ni watu wenye tunajijua kama watu wa Mount Kenya. Hatutaki kujiuza tena. Kama wewe ni mtu wa Mount Kenya, angalia njia vizuri. Huyu mtu anataka kupiganisha watu sana. Ameanza na Kang'ata, akaanza na Ndindi. Nani mwingine atakuwa next? Atakuwa akiwapiga vita kila saa kwa kona zote. Mimi nataka Kang'ata, kama ni njia mumeamua, endeni msikizane. Because you are a wise person. Wewe unajuanga mwenyewe venye unafaa kulead. Na venye tunaona una lead Murang'a, hapa mbele kutalidiwa vizuri. Kwa hivyo Wamunyoro, tafutaneni. Kama watu wa Mount Kenya tumeamua kusikizana, tunataka mtafutane. Mjue venye mtasikizana. Sisi hatutaki kujua mambo ya chama. Mimi sitaki kujua mambo ya DCP ama Linda Mwananchi. Kujeni juu ya meza, msikizane. Juu mambo ya kununua mambo ya chama ndio imetuuza. Hizi mambo za chama ndio zimetuuza sana. Hii mambo ya DCP imetuuza. Tumeuziwa na UDA, Jubilee ndio hiyo. Hakuna maendeleo tumekuwa tukipata za maana. Hakuna maendeleo za maana tumekuwa tukipata juu ya kuuzwa na mambo ya chama. Kama wewe ni Mkikuyu uko hapo nyumbani, angalia njia. Njia yenye unafaa unaona, huyu ni kiongozi, ndio nafaa nifuate, fuata huyo. Kama unafuata propaganda, fuata propaganda. Kama ni kiongozi, fuata kiongozi. Wacha kufuata ujinga. Kama ni Ndindi Nyoro, fuata Ndindi Nyoro. Kama ni Irungu Kang'ata, fuata Irungu Kang'ata. Kama ni Wamunyoro, fuata Wamunyoro. Lakini mambo ya kuita watu tugunia, Yeye ndio gunia kubwa. Yeye ndio gunia msaliti mkubwa. Na kama si msaliti angekataa hizi pesa venye alikuwa amezikataa, kwa nini alizirudia tena? Kama tunataka a good loyal leader mwenye ana understand watu wa mlima wanalia nini. Huyu kiongozi anajililia yeye mwenyewe. Gachagua anajililia tumbo yake. Ndio unaona anasukuma wengine waende nje. Ako na wivu sana. Kama ni mambo ya Ol Kalou, wacha watu wa Ol Kalou wenyewe ndio wataamua ni nani watachagua.
Yeye ni broker.
Eh? Na wewe kwanza, wewe Gachagua, tumeona wewe ni broker mkubwa sana.
Ana broke na mountain.
Gachagua una block sana na mambo ya media. Hatutaki mtu mwenye anatublock sisi kama watu wa Mount Kenya.
Ana broke
Hatujakutuma uende utuongelee.
mountain.
Una block Mountain Kenya. Wewe unataka kujifanya wewe ndio kifua kwa Mount Kenya. Wewe ndio unaweza inua mkono hivi useme ndio, watu wakufuate. Hapana. Sisi si watu wenye walikuwa wanafuata watu wa kina baba. Unasikia? Sisi kama Wajaluo, sisi ni Wakikuyu, tunajiamulia sisi wenyewe. Sisi tunajiamulia sisi wenyewe na tunasema ni one term slogan. Watu wengine wote waende nyumbani. Hatuwatambui.